The Green Voice. Yes, we are green.
Mambo matatu muhimu. Kubwa kabisa kuna swala zima la kuanza kwa pre-season. Kama unavyojua kwamba ili ucheze ligi kuu ya soka Tanzania bara ama michuano yoyote ile lazima ujiandae, na kujiandaa huku professional inahitaji walau upate wiki 6 ili uweze kutengeneza timu yako. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu yako vizuri kwa ajili ya kuelekea pre-season. Kuna mambo tu machache ambayo tutakwenda kuyatimiza ili tujue wapi tunaelekea, lakini ndani ya mwezi wa 8 ama mwezi wa 8 mapema tu nataraji kuingia kambini kwa ajili ya kujiwinda na ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kama ilivyo ada basi, ama kama utamaduni wetu, kila mwaka tunakuwa na matukio mbalimbali kabla ya kuanza ligi kuu. Tutakuwa na matukio ya kijamii tutayafanya, lakini pia tutakuwa na uzinduzi wa jezi. Kama kawaida huwa tunakuwa na jezi seti tatu ama mifumo mitatu. Jezi ya kwanza itakuwa home kit, lakini jezi ya pili itakuwa away kit. Lakini pia tutakuwa tukielekea kwenye tamasha letu la kila mwaka la Mbeya City Day kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wetu, kutambulisha benchi la ufundi, kutambulisha mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu Mbeya City. Mliona tulipokuwa championship, tulifanya hivyo, na safari hii kama ilivyo utamaduni wetu tutafanya hivyo. Lakini jambo lingine la msingi ambalo tunataka kuzungumza siku ya leo ni swala zima la tumekuwa tukipanga nyumba za watu kwa ajili ya kambi ya timu yetu, lakini safari hii sasa klabu pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya vimejipanga tayari kwa ajili ya kuwa na kambi yetu rasmi. Na msimu huu kambi yetu rasmi tutaifungua. Kambi yetu rasmi itakuwa pale Block T, na tayari ziko kwenye hatua za mwisho hostel pamoja na maeneo ya ofisi kwa ajili ya watendaji wa timu kama meneja na technical bench, sehemu ya kulala wachezaji. Lakini pia hatua itakayofuatia ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na uwanja kwenye hostel yetu, kuna uwanja. Kwa hiyo hatua ya mwisho tutakuwa kuzungusha fence kwenye uwanja pale maeneo Block T. Timu yetu itakuwa ikikaa pale na itafanya mazoezi pale na vitu vingine vitakuwa vikienda pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa bora zaidi yalivyokuwa bora. Huku tunakuelekea sasa kwenye ligi, tayari tangu Julai mosi lilifunguliwa dirisha la usajili. Tayari michakato ya usajili imeanza na mpaka sasa hivi tuna makundi ya wachezaji watatu. Nikisema makundi ya wachezaji watatu, wapo ambao walikuwa na mikataba ama walimaliza mikataba yao kwenye klabu yetu, lakini wameboreshewa mikataba yao. Hawa yuko Baraka mara nyingi, Memo Pila pamoja na Captain Eliud Ambokile. Hawa tayari wameboreshewa mikataba yao, lakini pia tumesajili wachezaji watatu wapya. Ibrahim Hame kutoka Mashujaa, yuko pia Omari Chibada sambamba na Kingu Pemba, huyu alikuwa nahodha na sentafu wa timu ya Tabora United. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tutakwenda kuimarisha kikosi chetu, na season hii ama kuanzia season hii tumekuja na mkakati wetu wa miaka mitatu. Mwaka wa kwanza kuhakikisha kwamba timu yetu haingii kwenye kundi la kushuka daraja wala haishuki daraja. Mwaka wa pili tunaitafuta top 6, yani nafasi 6 zile za juu, na mwaka wa tatu hakika tunakwenda kuwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa, nikimaanisha kama sio klabu bingwa barani Afrika basi kombe la shirikisho. Hii ndio mikakati ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi chetu kinakuwa imara. Taarifa ya mwalimu Malale 50 ilikuja mezani na endelea kufanyiwa kazi kikamilifu kabisa ili kupata timu yenye ushindani. Tunafahamu ligi kuu imekuwa ya ushindani na ndio maana imepata nafasi za juu hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunajipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunapambana na kuhakikisha timu yetu inakwenda kama vile ambavyo tumepanga mipango yetu. Niseme tu kwamba pia tunawashukuru mashabiki wetu ambao wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya vyema. Tumekuwa nao tangu mechi ya kwanza ya championship mpaka tunamaliza mechi yetu ya mwisho. Shukrani kwao. Lakini pia kuna viongozi wengine ambao walifanya jitihada kubwa kabisa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kwenye hili siwezi kuama, hatuwezi kuacha kumshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na rais wa Jumuiya ya Mabunge Duniani Daktari Tulia Ackson, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, daktari naye huyo. Lakini pia aliyekuwa mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya Mheshimiwa Dola Mohamed Issa, sanjari na mkuu wa wilaya ya Mbeya ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, Wakili Beno Malisa. Kwa hiyo shukrani zetu ziende kwao pamoja na mashabiki, na tunawaahidi tu kwamba kile ambacho tumekifanya championship, maana walituagiza tuipandishe timu yao, Kwa njia yoyote. Sisi tukaambia tujaipandisha timu yenu bila kucheza playoff. Hatujacheza playoff na tumepanda, tuko na rekodi nzuri tu za mambo mengi mengi kwenye hilo. Ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi, ndio timu ambayo ilifunga mechi chache kwenye ligi hiyo. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tuliwafanyia kwa ajili yao na ni maelekezo ambayo waliotoa wao ili tuje kutekeleza kwenye hilo. Tunawaambia tu kwamba tuungane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kwenye timu yetu ili tuweze kuhakikisha kwamba kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara tunakuwa imara zaidi.